Tarehe 27 mwezi huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe kujitokeza. Ni wajibu wetu si viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, kuwaomba na kuwakumbusha wananchi. Mkijua kwamba sisi ndugu zenu wa KCAM tuliondoka hatuna kijiko, hatuna chochote. Sasa ndo tunaanza kujipanga kumjengea Mungu makanisa na madhabahu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu akusaidie kuipigia kelele barabara hii ya kutoka Liulilo kuja wapi? Kuja Ikombe. Tunaomba sana kwenye vikao vyenu, inawezekana. Ikombe ndo wamekosa nini? Watoto wao wana magari lakini wanaacha pale Matema, na wenyewe watendewe haki. Kwa muda mrefu hawakuwa na umeme. Basi kwa muda mrefu huo huo, hebu akumbukeni tena kwa barabara. Leo ziwa lingechafuka, wengi tungeishia kule, hasa tulio waoga wa kuvuka ziwani. Lakini pangekuwa na barabara tungesema tapita ya barabarani. Hivyo niombe sana Mheshimiwa Diwani, kwa niaba ya serikali kuwakumbuka Wanaikombe. Wanaikombe, mnanisikia? Hebu pungeni mikono. Nakumbuka kaka yangu Harrison Mwakyembe akiwa mbunge akasema barabara itavuka itafika Ikombe. Awamu yake ikapita. Sasa kina Nasra mwenyewe awamu ya kwanza na kwenda kuisha, sijui atasema nini tena kwa Wanaikombe atakapokuja kuomba kura tena kipindi hiki. Lakini na diwani na mwenyewe pia tutaomba tena mwakani 2025 kura. Ehe, kwa hiyo kaisemee kwa nguvu, lakini mimi naamini miaka 5 ijayo utatosha tena kuwa diwani wetu wa kata ya Matema. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Mkijua kwamba sisi ndugu zenu wa KCAM tuliondoka hatuna kijiko, hatuna chochote. Sasa ndo tunaanza kujipanga kumjengea Mungu makanisa na madhabahu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 27 mwezi huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe kujitokeza. Ni wajibu wetu si viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, kuwaomba na kuwakumbusha wananchi kupata haki yao ya kikatiba, kuja kuwachagua viongozi watakaotongoza kwa muda wa miaka 5, viongozi wa serikali za mitaa, mwenyekiti na wajumbe wake. Niwaombe sana na wale ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kuongoza kwa sehemu mbalimbali, niwatakie baraka za Mungu. Mungu akawaangalie muweze kuchaguliwa na muweze kutongoza tena kwa miaka mingine 5 ijayo. Lakini Mheshimiwa Diwani wa Mgunda, nipongeze kwamba upo hapa. Nilipokuja mwaka 2022 kwa ajili ya kuungana wenzangu Wanaikombe parish hii ya KCAM, hapakuwa na umeme huko Ikombe. Nipongeze sana serikali sana sana kwa kutuletea umeme Ikombe baada ya miaka mingi. Baada ya miaka mingi, naamini ndugu zangu wa Ikombe wanaiona Tanzania mpya inayoonekana Ikombe, ambapo serikali awamu hii ya 6 imeweza kufikisha umeme huku Ikombe. Tumpigie Bwana Yesu makofi na tuipigie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano makofi mengi mengi. Lakini Mheshimiwa Diwani, nimeona pikipiki mbili, nao nimeona ni muujiza pia. Nimeziona pikipiki mbili huku Ikombe. Ninaamini kuna kipindi tutakuja kuona magari huku Ikombe. Nikuombe ndugu yangu Mwamgunda, baraka za Mungu katika siku hii ya leo ya uzinduzi wa parish yetu hii ya Ikombe, Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM. Niwatakie baraka za Mungu wote na mrudi salama. Tusisikie yeyote aliyekwama kwenye maji au kupata shida yoyote. Tapika viatu vyolowane, lakini vuka salama ufike ng'ambo ile tena, tukiendelea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tambua